Ushawahi kusikia au kuona mtu ambaye ana jinsia mbili, yani ana maumbile ya kike na ana maumbile ya kiume? Swala hilo ni swala ambalo linaratibiwa na homoni katika mwili wa binadamu. Huwa kuna homoni ambayo huwa inaratibu maumbile ya binadamu, mabadiliko ya maumbile katika mwili wa binadamu. Wakati wa ukuaji, mara tu baada ya mbegu kukutana, mbegu ya kike na ya kiume kukutana na kutengeneza kijusi kidogo ambacho kinakuja kinabadilika kinakuwa binadamu baada ya kuzaliwa. Wakati wa ukuaji huwa kuna kiungo cha awali kabisa kinaitwa Müllerian duct. Kiungo hiki ambacho kinaitwa Müllerian duct ndicho kikiendelea kukua bila kupotea huwa kinakuja kutengeneza maumbile ya kike kwa mwanamke. Kumbuka, maumbile ya kike ninayozungumzia ni pamoja na uke, ni pamoja na mirija ya uzazi, mfuko wa kizazi na ovari. Hayo ni maumbile ya kike. Ya kike yote yana originate kutoka kwenye mlija tunaita Müllerian duct. Sasa sote huwa tunatokana na mbegu ya kiume na ya kike kuungana. Chukua mfano, mimi kwa sababu ni mwanaume nimetokana na kuungana kwa mbegu ya kike X na mbegu ya kiume Y. Zimeungana zikatengeneza X na Y. Wakati wa ukuaji, wakati wa utengenezaji wa maumbile, kuna kitu kinaitwa, kuna kiungo cha awali kabisa wakati wa ukuaji nikiwa bado niko tumboni mwa mama, kinaitwa Müllerian duct. Müllerian duct sisi wanaume inatakiwa ipotee ili tusipate maumbile ya kike. Na ili Müllerian duct ipotee tusipate maumbile ya kike, lazima kuwepo na kitu ambacho kinaipoteza. Tunaita anti-Müllerian hormone. Ni homoni ambayo inakuja kusababisha regulation au inakuja kusababisha kupotea kwa Müllerian duct na mwanaume asipate maumbile ya kike. Kwa hiyo unapoona ya kwamba mtu amezaliwa akiwa na maumbile ya kiume na ya kike, maana yake ni kwamba anti-Müllerian hormone haikupanda katika kiwango toshelevu. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Kwa maana hiyo ni kwamba pale tu mara tu baada ya X na Y kukutana na kutengenezwa kijusi cha kiume, anti-Müllerian hormone hupanda kwenye damu na kupanda kwake hufanya Müllerian tube ipotee, Müllerian duct, sorry, ipotee. Na hapo ndipo unazaliwa mwanaume ukiwa hauna maumbile ya kike. Na endapo wewe mwanaume hiyo Müllerian duct isipopotezwa, unazaliwa ukiwa na maumbile ya kiume na maumbile ya kike, endapo anti-Müllerian hormone ikiwa iko chini. Kwa hiyo kwa kukumbuka tu vizuri, tunapokuwa tuko tumboni mwa mama, endapo kijusi kilichotengenezwa ni cha kiume, anti-Müllerian hormone huwaga iko juu kuzuia ukuaji wa Müllerian duct. Endapo kijusi kilichotengenezwa ni cha kike, anti-Müllerian hormone waga iko chini kuruhusu maumbile ya kike yakue.
Ndicho hutokea. Ndio maana unakuta ya kwamba kuna baadhi ya watu wana maumbile ya kike na ya kiume wakati ni mtu mmoja, tunaita ambiguous genitalia. Kwa hiyo sasa tunaweza tukajifunza ubaoni vizuri zaidi ili uweze kuelewa. Karibu sana ubaoni tujifunze. Sasa neno Müllerian hormone ni nini? Kabla hujaja duniani, mara tu baada ya mbegu ya kiume na ya kike kuungana na kutengeneza kijusi ambacho kina XY au XX, wakati wa ukuaji kuna kitu katika ukuaji huwa kinaitwa Müllerian duct. Müllerian duct ni kiungo wakati wa ukuaji wa binadamu, wakati wa ukuaji wa binadamu, wakati wa embryological development, wakati wa ukuaji wa binadamu kuna kitu kinaitwa Müllerian duct. Hii Müllerian duct endapo isipopotea, Müllerian duct endapo isipopotea, ndo huwa inakuja kutengeneza female reproductive organs ambazo ni ovary, ni uterus pamoja na fallopian tubes. Kwa hiyo kumbe Müllerian duct ni nini? Ni kiungo ambacho huwa kinajionyesha wakati bado uko tumboni mwa mama yako, na hiki kiungo endapo kisipopotea, endapo kiungo hiki kisipopotea, ndipo huwa kinakuja kututengenezea via vya uzazi vya mwanamke, ndo tunaita Müllerian duct. Sasa hii homoni ambayo inaitwa anti-Müllerian hormone, kazi yake kubwa huwa inakuja kufanya hii Müllerian duct ipotee. Tunasema kazi yake kubwa ni kuinduce regression of Müllerian duct, ni kuipoteza Müllerian duct. Maana yake ikipotea hii Müllerian duct, ndiyo wewe unakosa maumbile ya kike. Nakupa mfano sasa mzuri. Mfano, mbegu ya X imekutana na Y. X na Y zikikutana, sperm labda yai la kike ni X, sperm ni Y, zikakutana pamoja, tunatengeneza XY ambayo ni male baby. Tunatarajia ya kwamba huyu mtoto wa kiume anatakiwa awe na maumbile ya kiume tu. Kwa hiyo lazima anti-Müllerian duct ipande juu kwenda kufanya Müllerian duct iligress ipotee, ili mwanaume akose maumbile ya kike. Kwa hiyo anti-Müllerian hormone ni homoni ambayo inasaidia during growth and development kwa ajili ya sex differentiation. Inasaidia ili mwanaume asipate maumbile ya kike na sio, tunaelewana. Kwa hiyo ukikuta mwanaume ana maumbile ya kiume na ya kike, ana ambiguous genitalia, maana yake ni kwamba anti-Müllerian hormone haikupanda kwa wingi inavyotakiwa. Kama ushawahi kusikia kwamba kuna wanaume wenye maumbile ya kike na ya kiume. Kwa hiyo ni homoni ambayo inaitwa anti-Müllerian hormone haikupanda kwa wingi. Kwa maana hiyo, kumbe sisi wana assume kwamba mimi labda nilivyokuwa tumboni mwa mama yangu nilikuwa XY. Sasa ili mimi nisizaliwe na maumbile ya kike, lazima ni homoni ile inayopoteza Müllerian duct ipande kwa wingi. Ndio maana endapo mimba iliyotungwa ni mwanaume, Müllerian duct huwa inapanda, inakuwa high kwenda kufanya regression, kupoteza Müllerian duct. Unazaliwa ukiwa hauna maumbile ya kike. Endapo wewe ni mwanamke, endapo wewe kwamba mimba iliyotungwa ni mwanamke, una XX, ina maana ya kwamba hapa ni female baby. Hii homoni inakuwa iko chini ili kuwezesha wewe Müllerian duct isipotee ili uje upate maumbile ya kike. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kama mtoto aliyetengenezwa tumboni baada ya yai la kike na kiume kuungana ni mwanaume, basi anti-Müllerian hormone itakuwa iko high kufanya kupoteza ile Müllerian duct, mwanaume asizaliwe na maumbile ya kike. Na endapo mwanamke mimba iliyotungwa ni mwanamke, anti-Müllerian hormone itakuwa iko chini, kwa hiyo mwanamke atatengeneza maumbile ya kike. Sasa umeona jinsi gani binadamu anapata maumbile aina mbili wakati yeye ni mtu mmoja. Tumesema ya kwamba ni kushindwa kuwasiliana kati ya kupotea kwa Müllerian duct pamoja na kupanda kwa ile homoni ya anti-Müllerian hormone. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba Müllerian duct ina persist. Tunategemea ili grace ipotee, lakini ina persist. Ndio maana mwanaume unakuta, ndio maana mtu anazaliwa akiwa na maumbile ya kike na ya kiume. Hilo ni swala la homoni. Sasa nadhani utakuwa umejifunza. Kama una swali jingine lolote, unaweza ukawasiliana nasi kwa kuandika comments yako hapo chini. Karibu sana na Mungu akubariki. Share video hii na watu wengi wapate kujifunza. Usisahau kubonyeza subscribe hapo mkono wako wa kulia. Pia bonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka video zetu uwe unapewa taarifa kwamba tumepandisha video zetu. Masomo yetu ni mazuri sana, nina imani utajifunza zaidi. Usiache kubonyeza subscribe na alama ya kengele.